Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kakwale TV? Ni siku nyingine tena leo tumekutana tukiwa tuko moja ya jengo kubwa sana ambalo linapatikana hapa mkoani Rukwa, lakini zaidi ni eneo ambalo linapatikana studio ya producer Willow B. Studio yenyewe ni hii hapa, na humu ndani kuna mtu wetu ambaye tumemfuata. Kama unavyoona mkononi kwangu nimeshika briefcase. Briefcase hii ina zawadi kwa ajili yake. Hebu tuingie ndani tukaone ni nini ambacho tutakwenda tukampatia kwenye hii briefcase. Ni surprise gani ambayo tunakwenda kumpa mgeni wetu wa leo ambaye yupo ndani ya studio ya producer Willow B. Twende ndani tukajue ni mtu gani ambaye leo hii tuko naye ukamfahamu. Lakini okay, twenzao. Simuambie tunazima hizi. Okay. Bwana mtazamaji, nilivyokuambia kwamba nimeingia studio kwa Willow B na mkononi kwangu nikiwa nimeshika briefcase. Hii ina zawadi ya mgeni wangu ambaye yuko ndani. Hem, tuende moja kwa moja kwa watu ambao wako humu ndani tukawasalimia, alafu moja kwa moja twende kwa mgeni wangu. Bwana, mtu wa kwanza hapa ni producer mwenyewe, lakini leo sina shida na producer, nina shida na mgeni wangu. Bwana, mambo?
Poa, ni aje?
Uko fresh?
Uhakika mwingi.
Naona upo upo.
Fresh sana.
Bwana, leo mimi sina shida na wewe, nina shida na huyu hapa. Bwana, huyu anaitwa Pop Lapa. Unaweza ukasema CEO wa Pop Gang. Pop, mambo vipi?
Kama kawa, unyama mwingi.
Uko poa? Project zinaendaje?
Tunamshukuru Mungu zinaenda fresh.
Kwanza habari ya masiku pia.
Tunamshukuru Mungu pia.
Eti eh?
Uzima upo.
Bwana, kwanza kabla hatujaanza, mimi nina zawadi yako nimekuletea. Ufungue. Kwanza unaonaje zawadi yenyewe kwanza?
Kwanza kuna nini humu?
Mimi nimekuletea, nimesema usifungue mpaka mimi nikwambie fungua. Sijui unanipata?
Okay.
Hebu kwanza kwenye kiti afu tuendelee na mtazamaji wa Kakwale TV. Kama nilivyokwisha kukuambia ya kwamba leo niko na mgeni ambaye yeye anaitwa Pop Lapa. Ni kwa nini nimemchagua Pop Lapa leo kuwa mgeni wangu wa siku hii ya leo, na pia tukiwa tumemkuta studio kwa producer Willow B akiwa anaandaa project yake au anafanya project yake. Huyu hapa anaitwa Pop Lapa. Bwana Pop, kwanza samahani kwa usumbufu.
Au sijali.
Pole pia kwanza na maandalizi ya kazi yako.
Hivyo hivyo namshukuru.
Lakini pia mtazamaji wa Kakwale TV alitaka na kwanza mtazamaji wa Kakwale TV alikuwa anataka kufahamu ni kipi ambacho leo hii ulikuwa unakifanya kwa producer Willow.
Nipo hapa naandaa Deka Remix na project zingine, ila hiyo ndo nimefocus nao kwa sasa.
Sasa hivi ndio mfocus nayo.
Yeah.
Lakini pia watazamaji wa Kakwale TV wangependa kufahamu, ni muda mrefu sana Pop Gang hatujaiona, lakini tunasikia hapa katikati ulitoa video. Watazamaji pia wanataka kufahamu labda video mpaka sasa hivi toka imetoka na leo ina muda gani?
Mpaka sasa ina wiki 4. Yeah, ina wiki 4 na ndo video pekee ambayo imetazamwa zaidi kwa mwaka huu kati ya zote zilizotoka.
Na baada ya wewe kutoa video kama ulivyosema imetazamwa sana. Je, mashabiki zako sasa wa mkoa wa Rukwa wamepokeaje video yako?
Wamepokea kwa shangwe kubwa kwa sababu ndo nyimbo yangu au video yangu pekee ambayo nimepewa support kubwa kuliko zote yani.
Kivipi unapozungumzia support unazungumzia support ipi labda?
Support nazungumzia ni pale ambapo mtu ana appreciate ulichofanya na kukifanya kisogee sehemu fulani.
Director gani aliyeshika kamera maana ya kukushuti, lakini pia mpiga picha aliyekupiga zile picha za minato alikuwa nani siku ya location?
Director official alikuwa ni Director Sizo, lakini assistant wake alikuwa ni Rich Over.
Ndio alikuwa assistant wake.
Yeah.
Bwana mtazamaji wa Kakwale TV, kama unavyosikiza niko na Pop Lapa ambaye yeye hivi karibuni tu ametoa video yake nzuri sana. Naamini ukiingia kwenye mitandao yake ya kijamii, ukiingia Instagram, ukaingia YouTube huko, ukasearch Pop Gang utapata hiyo video. Iko vizuri sana, iko video moja ambayo naweza nikasema kiukweli imetendewa haki kwa mazingira ya mkoa wetu huu wa Rukwa. Na kila unachokiona humo naweza nikasema kimetoka hapa hapa Rukwa. Moja kwa moja tena niende kwa Pop Lapa. Pop Lapa, sasa ni muda wangu wa kufungua zawadi yangu ambayo iko humo ndani, ili mimi nikuache, mimi niende na mambo mengine, kwa sababu kilichonileta kikubwa ni zawadi. Fungua zawadi, uambie watazamaji wa Kakwale TV ni zawadi gani ambayo umekutana nayo, na kama inasomeka basi utusomee. Utuanzie. Kwa mtazamaji wa Kakwale TV, sasa imefika wakati wa Pop Lapa kwenda kufungua box ambalo leo hii tumemletea, anasema briefcase ambayo tumemwekea ndani zawadi yake. Zawadi ni nzuri sana, naamini hata wewe mwenyewe utaipenda na utatamani hii zawadi hata wewe mwenyewe siku moja nikuletee. Kakwale TV hatuna iana na mtu. Pop, nakupa fursa. Fungua box, utuambie kilichomo ndani yake ni nini, na kama yani ni kitu chochote wewe tuambie tu. Karibu.
Okay.
Wanasemaga fungua tuone kilichomo ndani yake. Amekuta surprise bwana. Poplapa amekuta nini?